Nakupenda sana.
Nakupenda pia, ndio maana nimefanya hivi.
Na nashukuru sana sana.
Usijali.
Binti, umefuata nini hapo?
Sister, nimesikia taarifa kuwa mamake Maigu hayupo sawa, anaumwa. So, nimekuja kumpa pole.
Ah, kwa ushampa pole. Basi naomba utoke na maongezi naye.
Basi sawa. Maigu, mimi acha nikuache.
Ah, asante.
Uko sawa?
Niko sahihi mama.
Amekuja kuona kupa pole kweli au mna mambo yenu?
Ah, Vero ana roho nzuri sana. Amekuja kunipa pole. Na wala hakuna kitu kingine.
Haya, shauri zenu. Ah, mimi si unajua nilikuahidi kitu eh?
Yes, nakumbuka.
Kwa nimekuja hapa kukupa hichi kidogo nilichokipata.
Ah, okay.
Kwa hiyo nitakutumia kwenye simu 800,000.
Tashukuru sana.
Kwa nakutumia kwa namba yako eh?
Eh, hii haina shida.
Nimekutumia hapo 800,000.
Wow, hii hapa. Asante sana.
Umefurahi?
Nimefurahi na kupenda sana.
Aya, basi baadaye.
Okay, poa. Mke wangu, kile nilichokuahidi ndicho hichi nakifanya. Muda si mrefu hizi drama zitaisha. Nimekumisi sana mama. I miss you.
Maigu, na nini? Mbona uko hivyo?
Ah, sijisikii poa tu. Naona mgongo unaniumauma tu tokea jana.
Maigu, mgongo unakuuma kwa sababu hapa nyumbani unafanya kazi nyingi sana. Lazima mgongo ukuume. Lakini wala usijali, mimi nitaongea na mdogo wangu, tutakusaidia kazi za hapa ndani. Na kuhusu dawa, mimi tena kukununulia.
Nitashukuru sana. Nahisi ukinipa hizo dawa mwili wangu utakuwa sawa sasa. Lakini Salito, na taarifa moja. Nafikiri unaelewa issue ya mama yangu. Kwa hiyo nilikuwa nimepanga niweze kwenda nyumbani kuweza kumwangalia mama na taratibu zingine ziweze kuendelea.
Sawa. Mimi najua uchungu wa wazazi. Ila sasa huwezi kuondoka wakati mama na baba hawapo. Kwa hiyo subiri baba na mama akisharudi, wewe utaenda. Sawa. Relax. Mimi si nipo hapa. Wala usijali.
Sawa.
Nikuletea Si ulisema msumbua na mgongo au ushapona?
Ndio. Kwanza nashukuru sana, lakini asante kwa kujali.
Ila sasa Maigu, kuna kitu nataka nikwambie, lakini sasa sijajua wewe ni utakichukuliaje. Yaani ni wazo tu, ila kama utakuwa nakukosea basi utaniambia tu kama hapo nimekosea. Unajua Maigu, mimi na wewe ni wapenzi, lakini haya mapenzi ambayo tunafichana fichana hivi naona kama hayaleti maana, na ninawaza kwamba baba akirudi, mimi niende kwa baba nimwambie kwamba mimi na wewe tuna mahusiano, yaani mimi na wewe tu wachumba, na utakapokwenda, yaani kwamba wewe uwe mume wangu, mimi ni mkeo.
Mimi nimekuelewa Salito, hata mimi nakupenda sana na ninahitaji uwe mke wangu, lakini naomba jambo moja. Naomba niende kijijini kwanza, alafu nikirudi kila kitu kitakuwa sawa. Nitajitambulisha na wazazi watajua kila kitu.
Sasa Maigu, mpaka uende kijijini? Sisi bora tu nimwambie baba ndio uende kijijini.
Kipenzi changu, wewe subiria. Umesikia?
Amna Maigu, mimi hapa nakupenda, na sasa nikisema nifanye hivi siri, babangu atakasirika sana. Sasa bora yani nimekuja nimekuambia hii swala, nipo serious.
Mimi nakupenda sana. Kwa naomba una subira tu. Nikitoka kijijini, nikirudi kila kitu kitakuwa sawa.
Kwa hiyo unani promise?
Ndiyo mama, naomba uniamini.
Sawa, kama ni kweli.
Naomba nisaidie usafi. Samanini sana jamani, nilipitiwa na usingizi. Na kuhusu chai, dakika 2 tu itakuwa tayari. Hata msijali.
Ah, Maigu, sasa samani ya nini? Yaani sisi leo tumeamka na furaha zetu, tutafanya usafi, si tupo kwa ajili yako. Wewe wala usijali. Na kuhusu habari ya chai, tukishamaliza usafi hapa tutaenda kupika chai. Yaani wewe nenda tu, endelea tuna mambo yako mengine, tukimaliza chai tutakuita unywe. Sawa?
Nikapumzike.
Wewe nenda tu, usijali.
Asanteni.
Nenda.
Naona mna enjoy. Wewe binti unafanya nini hapa? Naongea Kiswahili, siongee Kiingereza hapa. Unafanya nini hapa? Haujui kujibu eh? Sina.
Sasa Lito, ndio umefanya nini sasa kumpiga mwenzio?
Unanuza amefanya nini? Kwa hapa nimekuta mnazungushana, mko za hapa, mko za hivi tu. Unanuza mimi nilikuwa nafanya nini hapa?
Sasa kwa nini umempiga kofi mdogo wako? Au unahisi mimi yule ni mpenzi wangu? Eh?
Kwa hiyo unaona mimi mtoto mdogo. Kwamba mimi sielewi kitu kicho kinaendelea hapa. Kwa hiyo mimi nimekuwa chizi. Mento mimi naokota makopo, nimetoka tu huko hapa nimekuja kukusingizia. Mlikuwa mapepo hapa majini yani hapo eh? Eh? Si ndio? Yaani mdogo wako mko za hapa tu mnazungushana, si ndio?
Ina maana imefikia hatua kunidharau kiasi hicho, si ndio? Vero alikuwa ndani, akawa anasema kwamba yuko bored sana. Kwa hiyo akasema tukae hapa ni mliwaze awe sawa. Yule mimi namchukulia kama shemeji yangu tu. Hivi mimi na akili zangu timamu kweli nitembee na yule? Kweli mama? Ah, Salito, acha kuwa hivyo bana.
Ah, ndo mnazungushana hapo na maaba tu. Ndo mnazungushana mmebebana, ndo stress. Si ndio?
Sikia kwambie kipenzi changu. Salito, mimi nakupenda sana. Na siwezi kuwa na Vero wakati niko na wewe. Na siwezi kuwa na mwanamke mwingine yoyote yule. Salito mpenzi wangu. Usio hivyo mama. Mimi nakupenda ujue, na sina mwingine zaidi yako. Na kama nimekukosea, naomba unisamehe mpenzi wangu. Unajua jinsi ulivyo hivyo mpaka mimi mwenyewe najisikia vibaya. Nakupenda Salito. Mimi sio mpenzi wangu yule mdogo wako. Alafu nikwambie kitu. Nimekuandalia zawadi iko ndani. Hii ni kwa ajili yako. Zawadi iko ndani mama.
Zawadi gani? Sawa.
Nakupenda. Usiwe hivyo basi.
Hivyo ni nani kunipiga mimi kibao? Eh? Wewe ndio kunipiga mimi nakuuliza? Mimi nimekuwa mtoto wako au mimi nimekuwa mtoto mdogo kunipiga piga tu? Dada, nimekuheshimu sana. Yote nilikokuwa ni dada yangu. Lakini nakuonya, hiyo tabia ya kunipiga piga vibao alafu mbele za watu, naomba ife.
Mungu wangu, naomba unisaidie, nitakuja nikaua mimi mtoto wa mtu. Hivi wewe mtoto unajisikia unachokiongea wewe? Au unaongea tu mradi umeongea? Eh? Sasa nanisikilize Vero. Ukitaka mimi nisikupige tena hicho kibao na humu ndani kuwa na amani, tuende sawa tukasikilizana. Achana na Maigu. Vero, achana na Maigu.
Eti niache mazoea na Maigu. Unafikiri mimi nitaweza kuachana na Maigu? Eh? Unafikiri mimi nitaweza kumwacha Maigu? Mimi siwezi kuachana na Maigu. Labda mimi nife ndio tutaachana.
Jamani, msikilizeni huyu. Nasemaje? Umesema Maigu huwezi kumwacha mpaka ufe. Binti utamwacha. Mimi ni nani?
Mimi ni dada yako. Maigu utamuacha taratibu bila kutumia nguvu. La sivyo nitakubomoa wewe mtoto. Sio, unanielewa vizuri Vero? Vero, usinipande kichwani. Mimi ni dada yako Vero. Sasa hii game umeianzisha, mpumbavu mkubwa. Mama!
Unataka kujua wewe ni nani? Wewe ni Salito, aka mke mwenzangu. Na nakwambiaje, tutakula sahani moja mimi na wewe, tuone atabaki na Maigu.
Houseboy, houseboy.